Okay, nina furaha kubwa sana siku ya leo. Kwenye ofisi yetu siku hizi nimekuwa nikipokea shuhuda nyingi, yani shuhuda za watu wenye ngozi za shida, shuhuda za watu ambao wana maradhi waliotumia chai zetu wakapona, shuhuda za watu ambao wametumia uji wetu wakapunguza kula. Kwa hiyo napokea shuhuda nyingi. Lakini kweli kwa sababu nimeshapokea sana shuhuda za chai, sasa hivi nimeanza kuziona mashuhuda ya chai ni ya kawaida. Sasa kwenye shuhuda za ngozi, yaani mpaka nasikia kulia. Yaani niko na mrembo hapa. Alivyokuja kwangu nilimbembeleza kweli kumpiga picha, alikataa kabisa. Nikampa sabuni yangu ya matunda, nikamwambia nenda kanawe, usipake chochote ndani ya siku 7, baada ya siku 7 nitakuomba urudi tena. Yaani leo amekuja wala hajasubiri mtu amwambie nipo au sipo. Kakimbia moja kwa moja mpaka ofisini. Karibu darling.
Asante, naitwa Miss Chaula.
Unaitwa nani? Jamani, mbona unaongea pole pole?
Naitwa Miss Chaula.
Unaitwa Mercy Chaula.
Yes.
Kwanza hongera.
Ni, asante, nashukuru, nimepona.
Hivi unajua umepona? Yaani sasa hivi tunaenda kumalizia.
Ya, sasa tunamalizia.
Tunamalizia malizia.
Yeah, good.
Niambie chunusi zimekusumbua kwa muda gani kwanza?
Chunusi kikweli mpaka nimekuja kujifahamu ni binti. Nahisi kama hata miaka 5.
Miaka 5. Na zilikuwa nyingi vile vile?
Yeah, 5 good years. Zilikuwepo ni nyingi, muda mwingine nyingi, muda mwingine zinapungua, yani zilikuwa hazidefiniki, lakini sijawahi kuwa soft kwenye maisha yangu ya.
Oh. Yaani tangu umekuwa mdada hivi hujawahi kuwa na uso kama huu ulionao sasa.
Yes, najitambua. Sijawahi kuwa soft nikajiona kwamba vingi.
Na umeshatumia vitu vingapi?
Nimeshatumia vitu vingi sana. Kama hospitali nimeenda nikatengenezewa dawa lakini vikarudi.
Mahospitali.
Nilienda sehemu nyingi sana, nilihangaika in short.
Uliwahi kuchoma sindano?
Sijawahi kuchoma sindano.
Hujawahi kuchoma sindano?
Sijawahi.
Du, hongera sana. Ni nani tena jina lako?
Asante, naitwa Mercy Chaula.
Mercy alivyokuja, yani kwanza nilianza kukwambia kuhusiana na uso. Ulikuwa hutaki hata kunisikiliza.
Ah,
Nilishatumia mno vitu vingi, sitaki tena kuambiwa, kila nakupita naambiwa, leo kilichonileta ni kitu kingine na sitaki kuongelea kitu kingine.
yeah.
Kwa hiyo nilikuconvince, nilipata kazi, lakini mwisho wa siku ukakubali kuchukua sabuni.
Nikakubali nikachukua ya.
Haya, baada ya kutumia marafiki zako na wanaokuzunguka.
Yani, I'm so excited. Watu wengi sana wananiuliza. Kwanza the first day nimeanza kuitumia, nilianza kuona mabadiliko. Asubuhi naamka nikaona, ikawa inanipa hope ya kuendelea kutumia kwa sababu kuna sabuni zingine unaweza ukatumia, lakini yani tunatamani kuona mabadiliko. Hata kama sio makubwa sana, lakini we want kuona kama sura inabadilika. Lakini ile ni kuona, lakini kadiri unavyozidi kwenda, kwanza vile chunusi zilikuwa zinajifyonza alafu zinatengeneza ile layer ya gamba, baadaye zinapotea, zinapukutika, zinapukutika. Mwisho wa siku mpaka watu wananiuliza, Messi, umetumia kitu gani hicho unachotumia, endelea kukitumia usikiache kwa sababu kinakusaidia. Unaona? Kwa hiyo yani sijawahi kununua product aina yoyote ile, nikampigia simu yule niliyekuwa nunua kwake au nikarudi kumshukuru kwa sababu zingine naishia katikati, sioni matokeo.
Haumalizi.
Simalizi.
Dressing table yako ikoje?
Dressing table yangu mimi haina.
Au kikisha kukataa unatupa?
Kikisha nikataa, naweza nikakiacha kina hang, lakini baadaye nikiona kinanijazia natupa. Lakini ni vitu vingi sana, nimeshanunua mpaka package za 75,000.
Package 75,000.
Package ya 75,000.
Kimekuja kukuponyesha cha buku 5.
Kimekuja kuniponyesha buku 5.
Buku.
Kwa sababu zamani ilikuwa mtu ukimwambia kwamba hichi kinatoa kwa bei ndogo, haamini. Yaani anataka sijui ambiwe mpaka 100,000 huko unajua kwa sababu ya bei kitanisaidia.
Afu anatumia
Afu anatumia na akimsaidia. Lakini nikaja kugundua kwamba tunatofautiana, wanasema chemicals hizi za kwenye hizi product kwa mfano lotion haya ya viwandani, sio watu wote yanawakubali. Lakini ukiwa unatumia bidhaa kama hizi vitu asilia, yes, kwa sababu na mitishamba ni vitu ambavyo havijawahi kumkataa mtu.
Matunda, mamiti shamba.
Kiukweli, yani dawa za asilia hazijawahi kumkataa mtu. Na mtu hata akisoma ingredients hapa anashangaa, anakuwa so excited. Hivi mlonge unaweza kunisaidia mimi katika ngozi yangu? Kwa hiyo it's really fun, yani mtu unaweza kushangaa. Sasa watu walipokuwa nikiwaambia bei ya dawa ya sabuni 5,000 wanashangaa. 5?
Na ukishanawia ukaacha kupaka chochote, ngozi yako inakauka sana au inazalisha mafuta?
Inakauka, inakauka, yani sio kama inakauka sana. Inakauka baadaye inaanza kutoa mafuta. Inatoa mafuta.
Unaanza kutoa mafuta. Ndio maana nilikwambia usipake kitu.
Yeah.
Mtu mwenye chunusi nyingi anapewa tena lotion. Kuna mwingine aliniambia natumia lotion gani, sitaki kutaja jina. Sio lotion gani ya kopo tena refu. Nikamwambia sasa ni wewe, ni kama uchote maji ziwani ukamwage baharini. Mimi ninachokiona Watu waache kutumia makorokoro mengi.
Yeah, makorokoro mengi hayasaidii.
Mtu akikwambia tumia hiki, kitumie kwanza kwa hizo siku kama nilivyokuambia mimi siku 7, ambavyo usingeona matokeo, hapo unaweza kukiacha.
Yes. Yes.
Lakini pia nilivyokuomba urudi, umerudi, kwa kweli nakushukuru sana.
Yaani nilisema nisiporudi nitakuwa mwanadamu mwenye roho mbaya. Kwa sababu mambo ya uso yanaleta complication nyingi.
Kwanza yanakuondolea confidence.
Confidence, yes.
Na yani kama ukienda kutafuta kazi mahali unajua sitapata kwa sababu ya chunusi.
Ah, chunusi.
Ni siwezi kupata boyfriend mzuri kwa sababu ya chunusi. Boyfriend wangu ameniacha kwa sababu ya chunusi.
Yes.
Boyfriend wangu anachiti kwa sababu nina chunusi. Yaani mume wangu anachiti kwa sababu nina chunusi.
Yes, ni kweli. Yeah.
Siendi kwenye harusi kwa sababu nina chunusi. Yaani vitu vingi sana vinakuondoa. Hata ukivaa nguo unaona hujapendeza kwa sababu ya chunusi.
Vinaniondoa kabisa. Ah, uje yes. Yeah.
Na tunaambiwa hii ndio reception.
Yeah, and that is the reception.
Kwa hiyo popote unapoenda, kinachoanza kuonekana ni uso wako.
Ni uso.
Ukipiga picha uanze kuangalia mwili, unaangalia uso.
Yeah, wanaangalia uso.
Hata uwe na shepu nzuri kiasi gani, lakini kama uso wako sio mzuri, ile shepu inakuwa imepotea kabisa.
Kabisa.
Wanaiona watu unapotembea, lakini wanakuwa huna thamani nayo.
Yes.
Kwa hiyo ni bora ngozi yako iwe nzuri, uwe hata uwe tu tipwa tipwa, potelea mbali.
Kutupa tupa lakini pote pale.
Unaona bora, si ndio?
Yes. Yeah.
Okay, nilikupa chai, nilikupa na sabuni.
Yes.
Nachokuomba, endelea kutumia chai, endelea kutumia hiyo sabuni, lakini sasa nitakuomba nikuongeze gel.
Yes. Yes. Yes.
Na hii gel kuitumia yake, nataka uitumie kama kwa kugusa. Yaani unagusa pap kidogo sana.
Mm-hmm.
Hii mikono yako ikishakuwa na maji, unaona?
Mm-hmm.
Huu mkono ukishakuwa na haya maji maji, unatosha kabisa. Usiende ukasiriba mengi, yatakutia tena kisirani.
Yes.
Kwa sababu hii inakausha na inaondoa hayo madoa. Nashukuru madoa chini ya kidevu ulikuwa nayo yameisha, zile alama nyeusi zimeisha. Kwa hiyo hapa ninaamini tunaenda kumalizia.
Yeah, zimebaki chache sana. Tunaenda kumaliza tatizo. Ah, kama.
Nimefurahi sana. Leo una smile.
Asante, nashukuru sana. Ah, kiukweli swala la chunusi, kiukweli hata mimi mwenyewe nishakata tamaa, nikasema whatever the case. Watu wengi wakasema labda ukija kupata labda mpaka watoto ndio yatakaa vizuri, lakini kiukweli ukishakuwa binti lazima uwe na muonekano mzuri. Sasa hivi ni muda wa kuwa na muonekano mzuri, sio muda tena wa kuwa na chunusi chunusi sana. Nacho washauri mabinti, kiukweli usi give up katika kutafuta suluhisho kwa ajili ya ngozi yako. Pia sawa, sasa hivi utapeli umekuwa ni mwingi, hata mimi nishawahi kutapeliwa, nikanunua vitu vingi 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 ambavyo havijanisaidia, lakini don't give up. Kuna mtu unaweza kukutana naye. Dafra mimi nilivyokutana naye kwanza, yeye mwenyewe ameshasema sikutaka kumsikiliza kwa swala la ngozi. Lakini baadaye nikaona kama moyo unaniambia just take it and go and try, kwa sababu bado safari inaendelea. Kwa hiyo don't give up, jitahidi, lakini vitu vya asilia kiukweli nimeona vina nguvu sana kuliko chemicals. Usijihangaishe kununua malosheni makali, malosheni yenye na ni gharama kali ukashindwa, kwa sababu hata ukinunua lotion zenye gharama kali utashindwa ku afford sometimes, hata ikiisha utashindwa ku afford. Lakini vitu kama hivi sabuni, mimi natumia tu sabuni basi, sipaki kitu kingine, sabuni tu nanawia, naamka nikilala na nawia, hivyo maisha yanaendelea, lakini matokeo nayaona. Kwa hiyo nawakaribisha anapiga.
Sasa hivi hata kupiga picha unapiga. Kama ni mwanaume una chunusi, nawa, usipake chochote kwenye uso wako. Kama una vipele kwenye kidevu, nawia, usipake chochote. Bwana, muonekano wa sura ndo kila kitu. Mtu akikuangalia anaanza kukuona usoni. Kwa hiyo usikubali kupoteza muonekano wa ngozi yako na usikate tamaa vile vile. Hivi vitu vinafanya kazi kutokana na vilivyotengenezea miti shamba iliyoko hapa ndani. Kwenye simu yako andika mlonge, maajabu ya mlonge, uone mlonge unafanya nini. Andika maajabu ya parachichi, uone linafanya nini. Andika antimisia, uone inafanya nini. Kuna vitu vingi ambavyo tunavyo vinalimwa Tanzania, viko nyumbani kwetu, lakini hatujui kuvitumia na tunakimbilia madukani mno. Unajua hakuna watu wanaojua kama unaweza kununua tangawizi ukaanika ukasaga.
Amina.
Sisi tunakimbilia madukani, tunaenda kununua ambazo zimechanganywa changanywa, unaenda kununua mafuta ya kula yamechanganywa changanywa.
Yeah.
Kwa hiyo pia jamani, tujifunze kutumia vitu ambavyo ni natural.
Yes.
Kitu kingine ambacho naweza nikawasaidia, kama unajua mlonge, katafute mbegu za mlonge, zianike ndani kwenye kivuli, zikishakauka nenda kakamue mafuta yake. Ukishakamua mafuta yake, ukiwa unapika kifuniko kimoja kama hiki Kwenye yale mafuta unayopikia unachukua kifuniko kimoja, unachanganya mle, unapika chakula chako. Cholesterol haiwezi kukusumbua, lakini pia ile sumu iliyoko kwenye mafuta mengi tunayotumia haiwezi kukutesa. Huo ni ujanja nimekupa. Nitakuwa nakupa kimoja kimoja. Asante sana, mimi ni Dr. Flora Lauwo, nimekupenda sana.
Asante, nashukuru sana.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbal Soap, Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.